Tukane anguoni wastara unisumbui, na mjinga sigombani sababu hajitambui. Natenda wema sihesabu na kwenda zangu, wala sirudi nyuma, malipo kesho kwa Mungu.
Ndio maana ukafanikiwa.
Mhm.
Pili, umekwazana na mwenzako katika kundi, unalichukuliaje kwanza?
Kwangu mimi ni tabia mbaya, kwa sababu mi sipendi kumkera mtu wala mi sipendi kukerwa, japokuwa binadamu hiyo nipo, inaweza ikatokezea.
Tabia mbaya. Mhm. Inaweza ikatokezea katika bendi.
Alafu mimi nina tabia mbaya, sijui niseme.
Mm.
Mi unaweza wewe ukanikera sana, sikwambii kitu, mimi nakunyamazia tu, langu jicho.
Huna tabia mbaya. Mm. Mm. Lako jicho.
Alafu mimi si mwongeaji sana, sipendi kuongea sana, sipendi kuongea sana mimi.
Asante. Unaonekana. Mm.
Pili yuko hivi.
Lakini
We kazi tu Pili.
mi kazi tu, lakini nikiona kama wewe mwenzangu umegombana na mwenzangu mwingine, huwa sipendi zile tabia za kununiana.
Mm.
Nitakuta mimi nitakushauri tu, bwana, sio hivi, kaeni vizuri basi. Hata Director Shebi mara nyingi kuna baadhi ya vitu huwa sipendi mimi aeke kama kwenye mitandao, kama kakwazana na mtu.
Mm. Mm.
Basi kuna baadhi ya mambo mengine wanamwambia yaache tu yapite.
Mm, ndio.
Sio kwamba kila kitu kwamba mtu ajue unafanya nini leo kafanya hivi.
Ndio.
Ni hivyo.
Kweli. Pili, wewe kweli upendi ugomvi.
Sipendi maneno.
Upendi maneno. Asante. Mkurugenzi, nije kwako. Katika hii miziki ya taarabu kuna changamoto mbalimbali. Je, umepatana na changamoto ipi ukasema du, kwa nini nimeingia katika huu mziki wa taarabu nikapiga hichi kinanda cha taarabu mie?
Ah, hakuna kwenye taarabu changamoto kubwa, changamoto kwenye taarabu ambayo ipo sehemu zote, lakini huku imezidi mdomo
Mm. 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 Ndo mdomo ndo taarabu yani.
hapa, yani utatiwa.
Unajua sio nyinyi tu mnopiga chombo cha taarabu ama nyinyi waimbaji, hata sisi watangazaji wa hivi vipindi vya taarabu vinatukwaza sana.
Ehe, ehe, ndio ipo. Ah,
Yaani inawezekana wewe mimi nikakuja kuchambua tu nyimbo ile naishi nao, basi ukaonekana pengine nje kanaambia mie, katumwa anaambia mie.
kanaambia mie katumwa niambie
Unajua wewe upo tu, mimi pengine sio mtunzi, mtunzi ni shabiki nanda huko, mimi nimekaa nimeichambua tu nyimbo, unakuja kuambiwa umeambiwa mtu, umetumwa message, imefanya nini.
ndio kweli kweli,
Unajua changamoto kwenye taarabu huu mdomo sana.
mdomo mdomo,
Umezungumza kitu cha muhimu sana.
yaani mimi nishasemwa sana, yaani ni hivyo vurugu nyingi, tuone nimeanzisha nilivyoanzisha Zanzibar Moto, tuone siku mbili tu yule tuone hivyo, yani tuone tuone nyingi, lakini nimetoa nyimbo mbili za mwanzo, tuone zile za mwisho zile, nikatoa nyingine mbili, yule tuone, sio nikatoa mwisho kimya.
Ndiyo. Mm. Mm. Eh. Mm. Mm. Kwa hiyo wewe unapokazana na changamoto hiyo unaifanya kama ndo mafanikio yako, mafanikio yako.
Aha. Ndo mafanikio yangu. Ehe, naona yes, kumbe nafanya vizuri,
Yaani mtu akikwambia kama tuone, we unaifanyia kazi ile tuone, ili aone kweli, sio tena aone vile aseme hapana kitu.
ile tuone kweli. Ehe, hapa aha, ili aone kweli.
Ndio, ndio. Hongera kwa hilo.
Asante.
Tuje hapa, changamoto hivi ambayo unakutana nayo.
Changamoto ninayokutana nayo, kuna baadhi ya watu wengine hawaamini labda kama naimba taarabu vile, kama nikitoka usiku nikichelewa kurudi hawezi kujua.
Ndio. Mm.
Hiyo ndio changamoto hiyo ndio changamoto ambayo inanikuta.
Yale maneno ya waja yale. Mm. Kutoaminiwa na baadhi ya jamii, lakini mumeo si anakuamini, inatosha shoga yangu.
Kutoa baadhi ya watu. Sana nashukuru. Inatosha sana.
Mm. Usitaki kuaminisha umma, akikuamini huyu mmoja anatosha tu.
Mmoja tu basi.
Turudi kwa mkurugenzi. Tunasema sijui taarabu siku hizi kidogo imefifia tofauti na zamani, sio ya moto sana. We ili unalizungumziaje kama ni mtunzi na kama mpiga chombo cha taarabu?
Kwanza niseme sio taarabu, ni mziki wote umehama sasa hivi kwa mimi, maana mimi ndio kama nilivyokuambia ni mpekuzi, yani mimi napenda kuchambua chambua nijue nini kuna nini duniani.
Mm. Kwa nini ukasema hivyo? Ndio. Ndio.
Mziki wote sasa hivi umehama tofauti na zamani.
Ndio.
Ehe, tulizoea tulikariri, ndio kama nilivyokuambia kwamba mimi nimeanzisha kitu, nimeamua kumwachia kijana wangu, lakini mtu mwingine ataona kitu, kwa nini mbona mambo mageni haya?
Mm. Mm.
Kwa hiyo mziki sasa hivi umehama ulivyokuwa zamani. Zamani nyimbo ukitoa albamu CD na unachukua unapeleka kwa Muhindi kule Kariakoo, alikuwa sijamkuta, lakini kwa maelezo ilikuwa hivyo.
Mm. Eh.
Unaenda CD anakulipa, nyimbo anasambaza yeye, anajua mwenyewe anasambaza vipi.
Mm.
Lakini sasa hivi madirisha yako huru, nyimbo unasambaza mwenyewe kwenye platform mbalimbali, unajiunga mwenyewe kila kitu, yani kila kitu unafanya mwenyewe.
Mm.
Unafahamu? Kwa hiyo mziki wala mziki haujashuka, mziki vile vile.
Uko vile vile, mbona yale mashow aloiti hii imeenda vizuri, lakini sasa Hata ukisema kama tunaishi nayo imeenda, lakini haikuenda kama vile zamani.
Mbona hii tunaishi nao mbona imeenda? Kwa nini? Eh.
Yani kwa mfano mashow kama nini nini nini, kupiga show sasa hivi sasa
Mhm. Yaani kilichobadilika ni kupiga show. Sasa hivi watu wanaona, ehe. Yaani haina ulazima kwenda sijui kwenda kwenye ukumbi sijui ma TV sasa hivi.
ndio ndio hilo ambalo tunalizungumzia.
I.
Unajua zamani, leo Shebi yuko hapa, kesho Shebi yuko hapa, ile kama inafifia sasa hivi.
Mhm. Iko sehemu fulani.
Pengine wasanii tunaona sana katika mafaktani ya kiserikali, pengine tunaona katika mabendi harusini.
Mhm. Na kitu kingine hicho pia inachangia kwa
Hii imesababishwa na nini? Labda mkienda huko kwenye mashow mnakuwa hamjazi.
hilo ulisema hizo wasanii, lakini pia tunajishusha wenyewe.
Kwa nini?
Watu wanakosa hamu.
Mm,
Utakuta msanii kaimba nyimbo moja basi kajulikana kidogo, au mfano mimi hivi nimejulikana na watu 20 tu, basi nitataka kila sehemu nionekane, mtaani wanione, maskani wanione, kwenye maholi hata sijaalikwa wanione, hapo nimeenda nimepiga nyimbo moja, ile unajishusha, mtu anakuwa hana hamu na wewe.
mm, mm, ndio.
Unafahamu eh?
Mm.
Kwa hiyo kama msanii ulinde brandi, usijishushe. Mtu ana hamu na wewe, hata una kitu chako kimeenda, mtoa kazi yako imeenda, unaandaa kitu, watakuitikia tu watu.
Hapo unapozungumzia brand, unazungumzia brand kivipi? Yani pengine mtu anaweza brand, nilinde vipi brand yani?
Ndio nijilinde mimi msanii, nisijishushe kwa kwenda kwenye mashow ovyo ovyo, yani sijionyeshe onyeshe ovyo ovyo, yani sio rahisi rahisi.
Au we pengine mimi na shilingi 1,000 njoo basi uimbe.
Ehe, njoo mimi na buku. Ehe, sasa hiyo pia ewa
Ndio hiyo unazungumzia sana, nataka ndio ufunguke kama hivyo, maana kuna wengine wasanii wanakwambia sisi wasanii tunajishusha wenyewe, kwa sababu pengine we utasema mimi show napiga shilingi fulani, lakini anakuja mwingine anakwambia mimi napiga umeona sasa, hule ndo anaishusha wenzake.
ndio. Nipe mimi 50,000 mimi napiga. Mhm. Ana ehe, laki ehe.
Nataka ulizungumze hilo mkurugenzi, na ndio maana tunaona sisi mziki wa taarabu kidogo unashuka.
Umeshuka kwa design hiyo. Ehe, hiyo nalo imechangia kwa kiasi kikubwa kujishusha huko.
Eh, ndio.
Mtu kazi inakuja bwana, mimi milioni 1.
Mm,
Ah, basi ngoja nitakupigia. Anapigwa mwingine, ah, mimi nitakupa, mimi nipe 400,000 tunakuja kupiga fresh.
mm.
Na mtu akiangalia nyimbo ndo hizo hizo.
Ndo hizo hizo, kwa sababu siku hizi tumezoea kidogo.
Ah,
Nyinyi bendi yenu mko tofauti kidogo, sio kama naasifia, kwa sababu nimeperuzi nikawaona kidogo mko tofauti na wenzenu, kwa sababu siku hizi unapokwenda shughulini nyimbo ni hizo kwa hizo, lakini nyinyi kidogo mmejibrandi.
ndio. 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 Change kidogo. Ehe, asante.
Kwanza hongera sana, mna nyimbo tofauti na wenzenu, japo kuna nyimbo baadhi ndo lazima ziwepo katika mashughuli, lakini kidogo na nyinyi mmejiongeza.
Tofauti tofauti, ehe.
Turudi kwa Shebi hapa, hizi show ambazo mnapiga hizi, mfano, maana siku hizi ndio hizo show kama zile za kuingiza nini sana ndo tunaona katika mashughuli, hata bendi kubwa kubwa pia tunaziona katika mashughuli, zinawaia vigumu kwa vipi yani?
Ndio, kwenye macho, ndio. Kwa vipi napo?
Yani utasikia pengine mtu unaweza akakuchukua hivi hivi, ukishafika kule kwenye harusi hivi hivi, yani akumalizii pesa nini nini.
Ah.
Wengine ukiwahoja utakwambia kama hivyo. Zungumza na jamii kwanza.
Ehe. Nilivyoelewa mimi hapa kuhusu labda wenye shughuli kwa wakorofi nini, kwa upande wetu sisi au upande wetu sisi hapana.
Kidogo baadhi yao. Mm, mm,
Changamoto hiyo hatujakutana nayo, watu tunaofanya nao kazi wote wako peace fresh.
ndio ndio hicho hicho, na mashow simu zinaita kama kazi.
Tunachokubaliana ndicho hicho hicho. Simu zinaita.
Pili, unapokuwa pengine mnapiga show katika zile maharusi, maana kuna amsha amsha siku hizi tumeona vishindo kweli kweli, na nyinyi waimbaji wa tarabu pale mnacheza mnajitikisa, yani hivyo tu, anasema ya unajisikiaje pale ukiwepo kama pale?
Na mi najisikia vizuri kwa sababu ile ndo kazi yangu. Pale nipo kazini, kwa hiyo sioni aibu.
Mm. Huo ni aibu Pili, maana unaonekana una aibu aibu.
Hamna, siwezi nikaona aibu kwa sababu ile ndo kazi yangu.
Ndio.
Siwezi kuona aibu. Ile ndo kazi yangu inanipatia riziki.
Eh.
Kwa maana hiyo pale sio kwamba labda nitajichetua, kile ni kipaji changu.
Wengine wanajichetua ukiwaona.
Kile ni kipaji changu, mimi siwezi kujichetua.
Mm.
Mimi nafanya kweli kweli kwa sababu
Na ndio maana wengine wanasema taarabu sasa hivi imeingiliwa, taarabu inaimbwa, mtu akimaliza pale mwili wote unamuuma.
mimi kile ni kipaji changu, kwa maana hiyo nafanya ili watu wapende, tupate kazi nyingine vizuri.
Ndio, ndio.
Kuna kufanya kwamba mtu kujichetua na kujichetua zaidi.
Mm,
Sasa ile kujichetua zaidi, mwisho wa siku unaweza ukaharibu.
ndio.
Watu wanaweza wakakusema. Kwa maana hiyo mimi naweza kusema kwamba ni kipaji changu, nafanya vile mwenyewe ambavyo kwa uwezo wangu.
Unafanya vile kwa uwezo wako, sio kama tena pale hamkani hamkani.
Ili mradi kwamba kazi iende vizuri, na mwenye shughuli alotuletea kazi yake kwamba apende.
Ndio. Pili ni mwanamke na umejitosa katika sanaa.
Naam.
Kila jamii inaweza ikakuangalia kiupande huu, inaweza kuangalia kiupande huu, na mwingine pengine anataka kuingia katika tasnia hii ya taarabu akaogopa akasema, "Ah, ah, mimi siingii tu kwa sababu ya hizi na hizi." Hebu mfahamishe pale ambaye kipaji kipya kinataka kujiunga katika taarabu. Taarabu ni aina gani? Ni mziki wa aina gani ama ni kazi ipi? Aogope asiogope?
Mi naweza kumwambia kwamba asiogope, kwa sababu taarabu kuna kila mtu taarabu unajua sanaa unavyoipeleka ndivyo utakavyokupeleka. Kwa maana hiyo kama sanaa labda sanaa ya taarabu, muziki wa taarabu wameanza toka wazazi wetu kina Bi Mwana Hawa, kina Bi nani, wanavaa vizuri tu na wanaimba vizuri tu.
Ndio.
Si kwamba labda wao changamoto walikuwa hazipati, lakini hamna.
Mm.
Kwa maana mimi naweza kumwambia kwamba asiogope, yeye kama ana kipaji cha taarabu basi na aimbe. Ndio, kwa sababu muziki changamoto ni sehemu ya maisha.
Ndio. Changamoto ni sehemu ya maisha.
Na taarabu labda sio kwamba labda ni uhuni. Kuna watu wanafikiri kwamba muziki wa taarabu pia ni uhuni. Si uhuni.
Mm, ndio.
Isipokuwa wewe mwenyewe utakavyoiweka na wewe ndivyo utakavyokuweka. Ukijiheshimu na wewe itakuheshimu. Ukijiheshimu wewe, jamii na wewe vipi itakuheshimu. Kwa maana wewe jiheshimu ili kazi yako iende vizuri. Ni hivyo.